Haleluya! Katika sehemu hii ya kujifunza fundisho la mwanafunzi wa Injili, nitaonyesha umuhimu wa kufundisha. Kufundisha kuna tofautiana na kuhubiri. Kufundisha ni kwenda ndani zaidi. Kuna neno la Kiingereza linasema ku-expound, kuenda chini zaidi. Kufundisha kuna undani zaidi katika mwili wa Kristo au katika vipawa ambavyo Bwana Yesu amevitoa. Kuna kipawa cha mwalimu. Ametoa uwezo wa watu kuwafundisha wengine, kuwaelezea mambo wengine kwa undani zaidi kuliko wengine wanavyoweza kufanya. Kwa kufundisha ni kwenda ndani zaidi, na ili kwenda ndani zaidi ya yale mambo ambayo unayafundisha, unatumia mifano na vielelezo. Labda nitaenda huko baadaye. Sasa hivi niseme kwamba Bwana Yesu mwenyewe alifundisha zaidi kuliko alivyohubiri. In fact, Bwana Yesu alifundisha kwa muda mwingi zaidi kuliko kuhubiri. Sasa sina uhakika kama nitaweza kuitaja mistari yote au kuisoma mistari yote, lakini nitajitahidi. Ukisoma katika Mathayo 5:2 inasema, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Kwa akaanza kuwafundisha. Na mara nyingi wale watu waliokuwa wakimfuata Yesu walimuita rabi, walimuita mwalimu, kwa sababu ndiyo ofisi aliyokuwa anatembea nayo sana. Mathayo 7:28 na 29, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Ukiendelea zaidi, natamani nisome kwenye Biblia. Kwa hiyo nitajaribu kuangalia hapa uwezekano wa kuvisoma hivi vitu kwenye Biblia. Mathayo 13 mstari wa 3 mpaka wa 35. Bwana Yesu alikuwa anawafundisha. Sasa hii ni siwezi kusoma yote, lakini wewe pata muda nenda kasome Mathayo 13 sura ya mstari wa 3 mpaka wa 35. Bwana Yesu alikuwa anafundisha. Nafikiri hapa tena kama sikosea, alikuwa anafundisha ule mfano wa mpanzi. Alikuwa anafundisha, na alikuwa anafundisha kwa vielelezo, kwa mifano, akiendeleza wazo kwa undani sana, na akitumia muda mwingi zaidi kuweza kufikia shabaha ya kile kitu alichokuwa anakisema. Alitoa mifano mingi, mifano ambayo ilikuwa ina apply kwenye maisha ya watu, maisha ya kila siku. Kwa mfano, mfano wa mpanzi. Mpanzi na mambo ya upandaji na uvunaji wa mbegu. Alitoa fundisho lake kwa mfano ambao wale watu waliokuwa wanamsikiliza ni mfano wa maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ninaposemea kufundisha, ndio nasemea huko, sio kuhubiri, sio kuchukua mstari na kusema na kufanyisha kazi ule mstari. Kufundisha maana yake ni kuingia ndani katika kila wazo, katika kila dhana, katika kila kitu ambacho kimenenwa pale kwenye neno la Mungu. Kuingia ndani, kukivunja vunja, kwa kimombo tunasema ni kukifanyia analysis, halafu baadaye na kukifanyia synthesis. Kusynthesize maana yake ni kuviunganisha vipande vipande ili vilete maana moja. Kuanalyze maana yake ni kuvunja vunja kitu kikubwa ili uweze kuelewa kwa kuvisoma vile vipande vipande vidogo, au kwa kujifunza, kwa kuvistadi. Unajua kusoma sio kustadi. Kustadi ni kuchunguza. Kwa kuvichunguza vile vidogo vidogo uweze kuelewa the whole kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo Bwana Yesu ndicho alichokuwa anakifanya. Alitoa mifano mingi, mfano wa mpanzi, Mfano wa mwana aliyepotea, wanaita mwana mpotevu. Kwa alifundisha kwa mifano ambayo ilikuwa na mguso mkubwa sana kwenye wale watu waliokuwa wanamsikiliza. Kwa kiwango kikubwa sana au kwa sehemu kubwa sana ya huduma ya Bwana Yesu alifundisha, kwa sababu watu wanahitaji kufundishwa zaidi. Yaani hii method ya kufundisha ndio ina impact kubwa kuliko method nyingine yoyote ya kuwaingiza, ya kuwa point watu kwa Yesu. Kwa hii methodology, hii njia ya kufundisha inawathibitisha watu zaidi kuliko njia nyingine yoyote. Ukisoma Marko 4 mstari wa pili na Marko 4:34. Marko 4 hii, ngoja niende hapo Marko mara moja tu nikiweza kufanikiwa, na natumia Biblia ya kwenye simu, kwa unaweza kuniwia radhi, inaweza ikaleta ads ambazo zinaweza zikanichelewesha, lakini Marko 4 mstari wa 32, unaona kama 32 pale ni Marko, kunradhi kidogo. Marko 4:2 nasema akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake. Na sehemu nyingine nasema wala pasipo mifano hakufundisha neno lolote. Kwa nini Bwana Yesu alisisitiza kufundisha kwa mifano? Kwa sababu alimuuliza, kwa nini unawafundisha watu kwa mifano? Akawaambia watu hawa, akawaambia wenyewe kwamba nyinyi mmepewa kuzijua siri za ufalme, lakini kwa hawa hawakupewa. Kwa nini hawa hawakupewa kuzijua siri za ufalme? Kwa sababu mioyo yao imekuwa migumu sana. Ukiwaambia kitu cha moja kwa moja hawawezi kukipokea. Kwa hiyo ili wakipokee ni lazima ukipitishe kwenye mfano, ukipitishe kwenye maisha ya kila siku wanayoyaishi wao, ndipo watakapoelewa. Akamwambia nyinyi mmepewa kuzijua siri za ufalme, lakini hawa hawakupewa. Watasikia lakini hawataelewa, wataona, watatazama lakini hawataona. Mstari wa 34 pia anaongelea kufundisha pia inaonyesha Yesu alivyokuwa akiwafundisha. Ya actually ni mstari wa 33 na 34. Sema kwa mifano mingi na namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadri walivyoweza kulisikia, wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha, kwa mifano. Aliwaeleza kwa mifano, na wanafunzi wake pia aliwavuta pembeni akawafundisha, kwa sababu hata wanafunzi wake, kumbuka, walikuwa hawaelewi ile mifano aliyokuwa anaifundisha. Kwa hiyo walipomuuliza kwa nini unafundisha kwa mifano, na ndivyo ilivyo mpaka leo. Kwa nini tunapaswa kufundisha zaidi na kufundisha sio tena tu kwa mifano, bali kwa uzoefu, kwa case studies? Ni kwa sababu mioyo ya watu ni migumu sana. Kuna vitu vingi sana vinavyosababisha mioyo ya watu iwe migumu. Kuna mahangaiko tu ya ulimwengu, lakini kibaya zaidi ni mafundisho ambayo watu walikwisha kuyapokea. Watu wanachagua kupokea namna fulani ya mafundisho, wanachagua kumsikiliza mtu wa namna fulani, which is okay, kwa sababu lazima uwe na credibility na mtu anayekufundisha, asije akakupeleka mahali ambako hukutaka kwenda. Hivyo ni vitu vilivyopo. Kwa ndio maana nikipata nafasi ya kufundisha, napashwa kufundisha kwa mifano, ili wale ninaowafundisha wafaidike na kile ambacho ninawafundisha. Soma Mathayo 15 mstari wa 20 na Marko sura ya 7 mstari wa 17. Aliwafafanulia maana ya vielelezo alivyotumia kufundisha pale wanafunzi wake walipokuwa hawaelewi. Hata wanafunzi wake nao Kuna wakati walikuwa wanapitwa, hawaelewi, lakini aliwafundisha kwa utaratibu, yaani aliwapa dozi. Ni kama vile mtu akienda hospitali hapewi dawa azimeze dawa zote siku hiyo hiyo, anaambiwa utakunywa asubuhi, utakunywa mchana, utakunywa jioni. Anakuwa anapewa kidogo kidogo. Kwa hiyo kufundisha kuna hitaji ufafanuzi, ufafanuzi vile ambavyo Roho Mtakatifu anakufunulia. Sasa sio tu ufafanuzi wa maneno, yani kwa mfano niseme labda maana ya neno fulani nikaenda kwenye dictionary na nini. Hapana, sio hivyo. Yesu hakufundisha hivyo hata kidogo. Alifundisha mifano halisi ya maisha ya watu, kwa sababu hapa sasa tunakwenda kufundisha kibinadamu, ndio unaenda kwenye dictionary, unaenda kwenye sio hivyo. Tunataka tuone application kwenye maisha ya watu ya vile vitu ambavyo Bwana Yesu alikuwa anavisema, au tuone vitu vile vilikuwa vinaleta nini kwenye maisha ya kila siku ya watu, vinaleta nini? Yani, je, hiki ninachokufundisha kinafaa kwenye maisha yako leo? Kinakuhusu wewe? Je, kinahusu maisha yako? Kinakuhusu wewe? Unapaswa kuchukua hatua gani juu ya kile ulichokisikia ninakufundisha? Ndivyo Bwana Yesu alivyokusudia. Kwa alikusudia tufundishe kwa mifano. Kwa hiyo mistari hii niliyoitaja unaweza ukarudisha kidogo hii video ninayoisema, ukasimamisha ukafuatilia ile mistari imetaja Mathayo 18:1-20 mpaka 20. Alisikiliza maswali yao na kuwapa majibu kwa mifano. Pia Mathayo 21, Mathayo 18 kuanzia 21 mpaka 35. Kwa kila alipokuwa akisikiliza, anawasikiliza watu waliokuwa anawafundisha, halafu anawajibu kwa maelezo yaliyo na vielelezo na mifano. Yaani kuna maswali ambayo alikuwa wanamuuliza au kuna mambo alitaka kuwaeleza, alikuwa anatoa mfano kwanza, anatoa kielelezo. Kwa mfano alifundisha kuhusiana na wale Mafarisayo walipomuuliza, kuna Farisayo mmoja alimuuliza kwamba jirani yako ni nani? Imagine mtu hajui jirani yake ni nani. This is the level of this life. Yaani hii ndio level ambayo ulimwengu umefikia. Yaani watu walikuwa hawajui kabisa. No, walikuwa wameamua kwamba mimi jirani yangu ni yule ambaye ananifanyia mema. Sasa Bwana Yesu akahitajika kutoa mfano wa jirani yako ni nani. Je, jirani yako ni yule mnayekaa naye mpo nyumba hayuko jina nyumba ya mbele hapo? Hapana. Mimi mfano nina majirani, yaani hata sionane, naweza nisionane nao mwaka mzima. Jirani tu nyumba ya hapo nyuma, jirani mbele pale, jirani, kuna jirani mwingine hata simfahamu kabisa, lakini nyumba yangu na nyumba yake vimepakana. Sijawahi kuongea naye tuka engage katika mazungumzo. Sasa sio hao majirani ambao Bwana Yesu anasema. Akatoa mfano wa Msamaria, wewe mfano maarufu sana unaitwa mfano wa Msamaria, kumuonyesha jinsi jirani anavyofanyia mtu ambaye ni jirani yake. Na mtu ambaye ni jirani yake ni yoyote yule ambaye atakuwa na uhitaji. Akaonyesha kwa mifano. Kwa hiyo aliwafundisha mambo mengi kwa mifano, na habari za ufalme wa mbinguni nazo alifundisha kwa mifano. Ngoja sasa tutaendelea tuone alivyofundisha mifano ya ufalme wa mbinguni.